Zipo ishara mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kuziona katika maisha yake na akaweza kujua ikiwa Mungu yupo upande wake au Mungu hayupo upande wake. Katika video hii nitakwenda kukuambia ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu yupo upande wako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusu jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe channel hii ya Fafanuo Media. Usipofanya hivyo, inawezekana baada ya kutazama video hii tusikutane tena. Mimi natamani sana uendelee kuwa mwanafamilia wa Fafanuo Media. Subscribe channel hii, utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni viashiria ambavyo ukiviona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu yupo upande wako. Namba 1, kila anayejaribu kupigana na wewe anaangamia katika namna ya ajabu. Inawezekana wewe ni mwanadamu ambaye unajihusisha na masuala ya biashara, au wewe ni mtu ambaye unafanya kazi fulani. Mara nyingi watu wanaogeuka na kuwa maadui zako wakataka kupigana vita na wewe huwa wanajikuta wameangamia katika namna ya ajabu bila wewe mwenyewe kujua, na jambo hilo limekuwa likijitokeza katika maisha yako kwa siku nyingi. Hivyo kama unaona ishara hii, ujue Mwenyezi Mungu yupo upande wako, kwani katika maandiko matakatifu ya kitabu cha Biblia, Yeremia 15 kuanzia mstari wa 20 imeandikwa, nitakufanya wewe uwe ukuta kwa watu hawa, ngome ya ukuta wa shaba. Watapigana nawe lakini hawatakushinda, kwa maana mimi nipo pamoja nawe kukuponya na kukuokoa, asema Bwana. Ukisoma maandiko haya na kuyaelewa, utagundua Mwenyezi Mungu anapokuwa upande wa mtu fulani, huwa ni ngumu sana kumshinda mtu huyo, kwani Mwenyezi Mungu anamuahidi kuwa ngome yake itakuwa na ukuta wa shaba. Watakaopigana na yeye hawatamuweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu atampa mamlaka ya kuwashinda watu hao, lakini pia Mwenyezi Mungu atamponya na bado atamuokoa. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa watu ambao adui zao hawajawahi kuwashinda kwa namna yoyote, jipongeze, mrudishie sifa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekushindia. Namba 2, unapata nguvu za ajabu unapokaribia kukata tamaa katika jambo fulani. Miongoni mwa mambo ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyapinga ni kuwa safari ya maisha ni ngumu, na ndiyo maana baadhi ya wanadamu hukata tamaa katika kuendelea kuifuata safari hiyo. Zipo nyakati ambazo kwa sababu ya ugumu wa safari ya maisha, labda kuna kitu fulani kigumu kimekutokea, moyoni mwako unajisikia kabisa kukata tamaa, lakini wakati ukiwa katika hali hiyo, ghafla unaingiwa na nguvu ya ajabu, unapata nguvu mpya ya kuendelea na safari yako, na mwisho wa siku unafanikiwa. Hiyo ni ishara ya wazi kuwa Mwenyezi Mungu yupo upande wako. Ukisoma katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Isaya 41 kuanzia mstari wa 10 imeandikwa, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Zingatia neno nitakutia nguvu. Mwenyezi Mungu anapokuwa upande wako, atakuwa anakutia nguvu katika nyakati ngumu ambazo inawezekana kama usingekuwa karibu naye ungekata tamaa. Kumbuka, ili mwanadamu aweze kufanikiwa katika jambo lolote, ni lazima asiwe mtu wa kukata tamaa. Namba 3, kila tatizo ambalo linakuja katika maisha yako unalishinda katika namna ya ajabu na kuwacha watu wakiwa midomo wazi. Mwenyezi Mungu anapokuwa upande wako, utaandamwa na matatizo kama wanavyoandamwa wanadamu wengine, lakini matokeo yake Hayatofanana na yale ambayo yanatokea kwa wanadamu wengine. Wapo baadhi ya wanadamu matatizo yanapokuja katika maisha yao hawawezi kusimama imara na kuyashinda matatizo hayo, bali matatizo huwadondosha kiimani, kiuchumi au katika hali yoyote ambayo ni ya kukatisha tamaa. Lakini jiulize, ni kwa nini wewe pamoja na kuwa unaandamwa na matatizo mbalimbali kama inavyotokea kwa wanadamu wengine, lakini mara nyingi unaweza kusimama imara na kuyashinda matatizo hayo? Ni kwa sababu ipo siri katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Zaburi 32 kuanzia mstari wa 7 imeandikwa, ndiwe stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Utakaposoma maandiko haya na kuyaelewa, hapo utagundua unapokuwa upande wa Mwenyezi Mungu, haijalishi mateso, maumivu na matatizo yatakuja kwa kiwango gani kwenye maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni stara yako, basi atakuepushia yote mabaya ambayo pengine yangeweza kukuteketeza ama kukutoa katika njia sahihi ambayo unaipita. Utakapoona ishara hii katika maisha yako, basi ujue Mwenyezi Mungu yupo upande wako. Namba 4, unajikuta unayashinda majaribu katika namna ambayo hauelewi umeyashindaje. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, yapo majaribu mbalimbali ambayo huja katika maisha yetu. Kama usipokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hautaweza kuyashinda majaribu hayo. Lakini namna mojawapo ya kujua ikiwa Mwenyezi Mungu yupo upande wako au la, ni namna ambavyo unaweza kukabiliana na majaribu ambayo yanakuja katika maisha yako. Kama utakuwa mwanadamu ambaye unaweza kusimama na kuyashinda majaribu mbalimbali ambayo yanakuja katika maisha yako, basi jua Mwenyezi Mungu yupo upande wako, kwani yeye atakuwa na kuongoza katika njia ambayo unatakiwa kuifuata. Lakini kama utakuwa mtu ambaye hauwezi kuyashinda majaribu mbalimbali ambayo yanakuja kwenye maisha yako, ujue Mwenyezi Mungu hayupo upande wako. Yatazame mapito yako. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 13 imeandikwa, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupitia mwenzavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Zingatia neno mlango wa kutokea. Mwenyezi Mungu anapokupa jaribu, anakupa na mlango wa kutokea. Kama upo upande wake, lazima utauona mlango wa kutokea katika jaribu ambalo limekuja katika maisha yako. Lakini kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawafanyi matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asipokuwa upande wako, yatakapokuja majaribu mbalimbali kwenye maisha yako, hautaweza kuyashinda. Huenda ikawa ndio mwisho wa safari yako ya mafanikio. Hivyo, kama wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao pamoja na kuwa unaandamwa na majaribu mbalimbali kwenye maisha yako, lakini kila majaribu yanapokuja unayashinda kwa sababu unauona mlango ambao Mungu amekuwekea wa kujiondoa katika majaribu hayo, ujue Mwenyezi Mungu yupo upande wako. Namba 5, unalindwa katika namna ya ajabu ambayo haujui. Unawezaje kuwaepuka wabaya wako? Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, Mwenyezi Mungu anapokuwa upande wako, pamoja na kuwa kuna wabaya, kuna waovu wengi wanaoyaandama maisha yako, lakini utakuwa unajikuta ni kama unaweza kuwaepuka katika namna za ajabu ambazo kila unapotafakari haujui umewezaje kuwaepuka wabaya hao. Jambo kama hili linapotokea katika maisha yako, ujue wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao Mwenyezi Mungu yupo upande wao. Ukisoma katika kitabu kitakatifu cha Biblia, Wathesalonike wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 imeandikwa, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Hivyo kama Mwenyezi Mungu akiwa upande wako, ina maana atakufanya kuwa imara na atakulinda dhidi ya yule mwovu. Mwovu ni mtu yeyote mwenye fikra mbaya juu ya maisha yako. Mbaya yeyote au mchawi Au mtu yeyote anayekuwazia mabaya, huyo ni mwovu katika maisha yako. Ukiona unaweza kuwashinda watu hawa ama kuwaepuka katika njia za ajabu, ujue ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekushindia. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.